Lakini leo tuishi katika asri ya watu wa ajabu sana. Wallahi waweza kuzungumza kitu na dalili ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha la tukajizushi. Unajua kwa sababu wenyewe ni jizushi jitu. Lenyewe nzushi, lishajua yeye limepewa hii sifa ya kuwa ni mubtadi'. Sasa ajua atagurwa, unaona wafarikisha umma bana, ataka avutwe pia yeye karibu. We nzi uje uvutwe kwa nyuki, ufanyeje? Si utaua watu wewe. Asali ataka safi, nyuki peke yake ndo anaingia pale. Nzi hawezi kukubaliwa kuingia mahali kama pale. Sasa ikiwa hayawani ile walijua, hujui wewe. Wewe hutaki kuelewa wewe. Nenda kwa nyuki ukaone kama kuna nzi hata mmoja pale. Sasa ikiwa nyuki waelewa, wewe binadamu huelewi wewe. Yaani uje na ukhurafi wako na ushia wako na nini, ukubaliwe tu, ya mashaallah, njoo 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 hapa. Hawa wachafue hawa akili zao. Wewe una wazimu wewe. Hilo jambo haliwezekani. Na wallahi hii tamayuz ndio inawafanya watu waelewe itikadi ya Sunna wal Jamaa ni ipi. Na ndio leo mtu akija atasema mimi pia salafi, jamaa mcheki hivi, hata wale awam wajua masalafi wewe. Si ndio kuna yule mmoja ajiita salafi kisha watandika viongozi kweli kweli. Na nimeona klipu moja mtu muibadhi amrudi huyu, amwambia wewe wacha usalafi haujui wewe, usalafi una wenyewe. Kisha amsomea maneno Ibn Uthaymeen, amsomea nani, amsomea nani, anasema kama salafi ungelifuata haya maneno ya kukataza wewe kuwazungumza vibaya viongozi mbele za watu. Hebu angalia, mpaka mtu hayuko si mtu wa sunna na yuwajua wewe kuwa wakosea. Kivipi? Kwa sababu ya tamayuz. Watu wakijipambanua na kujiweka mbali na ahlul bid'ah, hivi ndio da'wa yajulikana. Kuna wengine hawaeleweki humu, ndio maana jamaa zao wakishaona ile da'wa ya ahlus sunna inavyokuwa na nguvu na nini, pia wasema yule shekhe wetu pia salafi, si umwambie aseme salafi kama fukuzi kwenye ule msikiti. Wengine waogopa shekhe. Awam washaelewa kuwa hii da'wa ni ya haki, wana lazima wale vipenzi vyao wawatetee. Mbona wamtetea? Mwache mwenyewe aseme kuwa mimi ni na alinganie katika hii da'wa. Si yajulikana tu da'wa salafia, alinganie na hakikisha ile misingi ya ahlus sunnah wal jamaa aitabikisha. Sasa ikija katika masala radd ala al-mukhalif, hapo patakwepwa. Ikija katika masala alwala wal bara, jamaa wakwepa. Sasa misingi mikubwa kama hii jamaa waikimbia.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.